Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa Februari 11 mwaka 2025, ambapo mchezo huu utaikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa wenyeji dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons kutokea katika mkoa wa Mbeya, ambapo mchezo huu utakwenda kuwa ni mchezo wa mzunguko wa 18 ligi kuu ya NBC. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club, unaamini kikosi cha wekundu wa Msimbazi kitakwenda kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Prisons? Like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe unaiona klabu ya soka ya Simba ikienda kuibuka na ushindi wa magoli mangapi, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya pili, Simba wakiwa wamecheza michezo 17, wameshinda michezo 14, sare ikiwa ni michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club wamefunga mabao 35 na wao kuruhusu mabao 6, goal difference ni mabao 29. Kwa upande mwingine Simba wana alama 44 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Simba wanakwenda kukutana na Prisons, ambapo Prisons hawapo katika nafasi nzuri kwa sababu wapo katika nafasi ya 14. Prisons wamecheza michezo 17, wakishinda michezo minne pekee, wakitoa sare michezo mitano na kupoteza michezo 8. Prisons wamefunga mabao 9 na wao kuruhusu mabao 18, yani wanadaiwa mabao 9. Ikumbukwe Prisons na klabu ya soka ya Pamba Jiji ndiyo timu ambazo zimefunga mabao machache, wote wakifunga mabao 9 mpaka sasa katika mechi za ligi kuu ya NBC. Na kwa upande mwingine Prisons ana alama 17 katika nafasi ya 14 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na historia inaonyesha head to head kati ya klabu ya soka ya Simba na Tanzania Prisons katika michezo 10 ya mwisho kukutana, Simba ameshinda michezo mitano, Prisons akishinda michezo mitatu, sare ikiwa ni michezo miwili. Na mchezo wa mzunguko wa kwanza ligi kuu ya NBC, Simba waliweza kuifunga Tanzania Prisons katika uwanja wa Sokoine Mbeya bao 1-0, bao likifungwa na Che Malone Fondoh. Kwa hiyo wanakwenda kukutana katika mechi ya duru la lala salama, ikiwa Simba wanahitaji alama hizi muhimu mara baada ya kutoka kudondosha alama mbili katika mchezo ambao walicheza pale Manyara dhidi ya Fountain Gate. Kwa hiyo Simba wanakwenda tena kuanza kuonyesha ubabe wao katika ligi kuu ya NBC. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons, klabu ya soka ya Simba wameweza kupata pigo zito kwa sababu kuna nyota wao muhimu wa kikosi cha kwanza ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu. Nyota wa kwanza ambaye Simba wanatarajia kumkosa ni golikipa Aishi Manula. Nyota wa pili ambaye Simba Sports Club wanatarajia kumkosa ni golikipa anaofahamika kwa jina la Ayubu Lakred, huku golikipa anaofahamika kwa jina la Hussein Abeli naye pia anatarajia kukosekana katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons, bila kusahau mchezaji Kibu Dennis Prosper ambaye aliumia katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tabora United, naye pia anatarajia kukosekana. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba wanatarajia kuwakosa kuelekea katika mchezo wao dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons. Sasa tunakuacha na swali kwa sababu kukosekana kwa mchezaji Kibu Dennis Prosper mchezo uliopita Simba dhidi ya Fountain Gate alianza Ladack Chasambi na kuweza kuzua gumzo kubwa. Sasa tuambie eneo la comment kwa upande wako wewe, kukosekana kwa Kibu Dennis Prosper katika eneo la winga namba 11, je, aanze SGR Joshua Mutale, Ladack Chasambi ama aanze Edwin Balua? Toa maoni katika comment, unapendekeza nani kuanza katika flanks ya kushoto ya kushambulia.